Waziri Mkuu Mstaafu Edward Lowassa leo amejiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wiki mbili baada ya jina lake kukatwa kwenye mchakato wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hatua hii imepokelewa kwa shangwe na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, huku wengine wakisema kuwa wamepata jembe na wengine wakisema kuwa safari ya matumaini bado inaendelea. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa Bahari Beach jijini Dar es Salaam, Lowassa anasema.
Kama baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema, CCM sio baba yangu wala mama yangu, na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM wayatafute nje ya CCM. Sasa tuyatafute mabadiliko nje ya CCM. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo naondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuungana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli ya nchi yetu.
Naye mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mara baada ya kumkabidhi Lowassa na mke wake kadi ya chama, alikuwa na haya ya kueleza.
Umelazimika kutueleza kilichotokea na Richmond. Watanzania watakuelewa, utaishi maisha huru. Leo hata ukamchukua malaika mtakatifu wa watakatifu ukamshusha ndani ya CCM ukamwacha huko kwa mwezi mmoja, ukimrudia ameshakuwa ibilisi.
Mwenyekiti wa chama cha NLD Daktari Emmanuel Makaidi, mbali na kuzungumzia suala la umoja wa kitaifa katika kuing'oa CCM madarakani, alikuwa na haya ya kueleza.
Amekuja kwenye vyama vya upinzani atufuate na sisi tunavyotaka. Asahau kidogo yale mambo ya CCM, aje mambo ya Chadema, aje mambo ya CUF, aje mambo ya Heshima Mbatia, aje mambo ya NLD. Akifanya hivyo kwa pamoja tutaweza kuondoa CCM tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu.
Naye mwenyekiti wa NCCR-Mageuzi James Mbatia anasema.
Wabaya wetu walisema UKAWA utasambaratika, utasambaratika, mpaka tumefika siku ya leo tuko pamoja. Ni Watanzania wameshinda, na Watanzania mmeshinda mtihani huu wa awali, na tunawahakikishieni tutajitahidi usiku na mchana kuhakikisha Tanzania bila Chama cha Mapinduzi inawezekana.
Pamoja na mambo yote, Lowassa amekataa suala la kuhusika kwenye sakata la mkataba wa Richmond na kudai kuwa maagizo yote yalitolewa na uongozi wa ngazi ya juu serikalini. Peter Elson, Mwananchi Digital.